Mara nyingi walioko chini wanakosa watu wa kuwainua kwa sababu ya kukata tamaa. Wao wenyewe wamekata tamaa, wakasema haiwezekani tena. Lakini yupo mmoja ambaye anatufundisha leo kwamba kukaa chini sio kupotea kabisa.
Hey, kuna nini? Nini kinaendelea?
Yesu wa Nazareti anapita.
Oh. Yesu! Oh. Yesu!
Tukisoma Mwinjili Marko sura ya 10 mstari wa 47 na 50, tunamuona huyu mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo, wengi alivyomsikia Yesu anapita, aliita kwa sauti kubwa, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Lakini wapembeni walimwambia kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Lakini akijua kwamba mimi niko chini, nahitaji msaada na uponyaji, aliongeza sauti na kumwambia Yesu mwana wa Daudi nionee huruma. Ni challenge kwetu hata pale tunapokuwa chini, kama Bartimayo alikuwa chini, lakini aliongeza sauti ya kutokata tamaa na kumuita Yesu, na Yesu akasimama akasema muiteni. Ndivyo hivyo leo navyokuomba usikate tamaa. Ukiwa chini bado unaweza kumlilia Yesu, na Yesu atasimama na kukuita. Atasimama hata kwenye biashara, hata kwenye kazi, popote pale, hata kwenye familia. Uko chini kabisa, lakini bado Yesu atakuinua na kusema muiteni. Ndivyo ninavyokuambia siku ya leo, jitie moyo, jitie nguvu, fanya kitu, usikate tamaa, usiangalie watu wanasema nini. Ukisikiliza watu hautafanya chochote. Bartimayo hakusikiliza watu, alimsikiliza nafsi yake, akamwomba, akawa na nguvu ya kumtafuta Mungu.